Barabarani, yaani hapo ndio juu ya jengo.
Hali jinsi ilivyo mpaka sasa ya mafuriko, mtu mmoja amesombwa na mafuriko hayo, lakini baada ya kusombwa na mafuriko tumejaribu kumtafuta, tumemkosa. Madaiva wamezama mpaka chini, wamemkosa. Katika awamu ya kwanza tuliweza kuzama pasipokuwa na boti. Mtu huyo kuna sehemu alikuwa amekwama, lakini tumeenda kuchukua boti na kuja kurudi, kutokana na kasi ya maji, huyo mtu alisombwa na maji akawa ameenda mbali zaidi. Kwa hiyo tumestopisha zoezi hili mpaka kesho asubuhi, kwa sababu maokozi yanahitaji muda, maokozi yanahitaji utulivu. Kwa hiyo kesho asubuhi tutaendelea na zoezi hili ili kuweza kumuokoa. Niwape rai wananchi, tuepuke kujenga nyumba kwenye njia za maji. Njia za maji hata ukikaa miaka 5, 6, 7 maji yatakuja yatakuja. Kwa hapo tunapoona nyumba zisizopungua 100 zote zimezingirwa na maji, na hali kimsingi sio nzuri, kila mtu amekaa nje, lakini na watu ambao tumeokoa almost watu 40 kutoka katika nyumba zao.
Kama mnavyoona ni hadha ya maji, tunashindwa tukupika, watoto wanashindwa kwenda shule, mifugo inaharibika, mazao yameharibika pia. Kwa hiyo tunaomba serikali tusaidie miundombinu ili itengenezwe vizuri. Na kama hivi unakuta tumesimama kwenye maji, tunashindwa kupika toka asubuhi, maji yameingia, tunashindwa kupika, tunashindwa kula, watoto wanashindwa kwenda shule pia. Kwa hiyo ndio adha tunayepata kijiji hiki au kitongoji hiki cha Katenduka na kata ya Muhola pia.
Mafuriko tunachopata changamoto moja, kwa hata wanafunzi hawaendi shuleni; pili, kuwa manyumbani maji mpaka ndani, hatuna uwezo kuweza kupika wala kula, na vyakula vyetu vinazama kwenye maji. Unaona? Ila naomba serikali tusaidie kujenga mitaro na kuchimba barabara ziinuke kusudi maji yasiingie manyumbani.
Solution ya jambo hili lazima tuhakikishe tumeandaa programu ya misingi, na katika mipango miji ramani ipo. Kuna watu wamejenga, kuna wengine wamefuata mtaro. Shida inayokuja kwenye utekelezaji, hatuwezi kufanya jambo hili. Ili tuepukane na adha hii, lazima tukubali turudi kwenye ramani ya mipango miji. Kama kuna mtu ameufata mtaro, tujue jinsi gani ya kufanya.
Hapo ni barabarani, yaani hapo ndio juu ya jengo.